Karibu katika chaneli yetu ya Tembo TV Online. Ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu ya Tembo TV, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu ili uwe wa kwanza kupokea taarifa. Mara baada ya kubonyeza kengele hiyo, itatokea notification ama kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa. Asante. Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakwenda kuiangaza mezani siku ya leo ni kuhusiana na kile ambacho kimeweza kujiri ndani ya klabu ya soka ya Simba, ikiwa mwezi huu ni mwezi Novemba mwaka 2024, ambapo watu wengi wanajiuliza, je, ratiba ya michezo ya klabu ya soka ya Simba ndani ya mwezi Novemba imekaaje? Sasa fahamu, kwa upande mwingine, ndani ya mwezi Novemba Simba wanacheza mechi za ligi kuu ya NBC sambamba na mechi za kombe la shirikisho barani Afrika hatua ya makundi, ambapo ikumbukwe Simba Sports Club wao katika kombe la shirikisho wapo kundi A. Katika kundi hili A yupo yeye mwenyewe mnyama Simba, kuna klabu ya soka ya CS Sfaxien kutokea Tunisia, kuna CS Constantine kutokea Algeria na AF Bravos do Maquis kutokea nchini Angola. Kwa hiyo ndani ya mwezi Novemba Simba ataanza kuhesabu pointi zake zile kwa ajili ya kutafuta nafasi ya kwenda hatua ya robo fainali kombe la shirikisho barani Afrika, ambapo kocha Fadlu Davids anakuambia mpaka sasa kikosi cha wekundu wa Msimbazi kimefikia asilimia 60, bado asilimia 40 kuweza kutafuta kile kitu ambacho anakitafuta ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi ili Simba iweze kuwa tishio barani Afrika. Sasa ndani ya mwezi Novemba ratiba ya mechi za Simba ni kama ifuatavyo. Kwanza, Simba mechi ya kwanza mwezi Novemba wamecheza tarehe 1 Novemba, walikuwa ugenini dhidi ya Mashujaa, mechi ambayo Simba walishinda bao 1-0, bao likifungwa na mchezaji Steve Mukwala. Mechi ya pili ya Simba imechezwa tarehe 6 mwezi Novemba, Simba walikuwa katika uwanja wa KMC Complex dhidi ya KMC Football Club, mchezo ambao Simba walishinda mabao 4-0, ambapo mabao manne mawili yalifungwa na mchezaji Jean Charles Ahoua, huku bao moja la Simba likifungwa na mchezaji anaofahamika kwa jina la Awesu Ali Awesu, na bao la nyingine la Simba likifungwa na mchezaji Edwin Balua. Kwa hiyo tunaona hizo ni mechi mbili za mwanzo ambazo Simba wameweza kuzicheza ndani ya mwezi Novemba. Sasa watu wengi wanajiuliza, je, mara baada ya michezo hii ya Simba kumalizika, je, kituo kipi ambacho kinafuata? Sasa fahamu tarehe 21 mwezi Novemba mwaka 2024 Simba watarejea tena katika ligi kuu ya NBC, kwa sababu kuanzia tarehe 5 mpaka tarehe 21 kutakuwa na mapumziko kupisha kalenda ya FIFA. Kwa hiyo Simba hataweza kucheza mechi kwa sababu kutakuwa na mechi za kimataifa. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine Simba watarejea tena dimbani tarehe 21 mwezi Novemba, watakuwa ugenini kucheza dhidi ya Pamba Jiji kutokea Mwanza, mchezo ambao Simba wataucheza Novemba 21. Na Simba wakimaliza mchezo huo basi wanarudi katika kombe la shirikisho barani Afrika, ambapo tarehe 27 mwezi Novemba Simba watakuwa nyumbani wakicheza dhidi ya FC Bravos do Maquis kutokea nchini Angola. Lakini uwanja gani mchezo utatumika bado haujaweza kuwekwa wazi, kwa sababu ikumbukwe uwanja wa Benjamin Mkapa unafanyiwa matengenezo. Kwa hiyo kama Simba wakiweza kupata kibali watakwenda kucheza mchezo huu katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Kwa hiyo hiyo ndio ratiba ya michezo ya Simba ndani ya mwezi Novemba. Kwa hiyo Disemba huko Simba ataendeleza kuzichanga karata zake kunako kombe la shirikisho na ligi kuu ya NBC. Kwa hiyo tutakusogezea ratiba ya mwezi Disemba ikifika mwezi Disemba. Ngoja kwanza tuone nini ambacho Simba atakivuna katika mechi zake hizi mbili ambazo zimesalia kati ya Pamba Jiji na klabu ya FC Bravos, kwa sababu tayari Mashujaa amevuna alama 3, KMC amevuna alama 3.